Nyongeza ya ushuru mpya, tutaendelea na vile tulikuwa mwaka uliopita, na tumehakikisha ya kwamba mwaka huu katika hiyo budget wale watu hawalipi kodi tutahakikisha kwamba wamelipa, sana sana matajiri ambao wanahepa kulipa kodi. Ndio unaona nchi haina rasilimali za kutosha. Kwa hivyo hiyo budget ya jana iko na mambo matatu. Kwanza, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna nyongeza ya ushuru mpya. Ya pili, hiyo bajeti itahakikisha wale matajiri wanatumia shortcut kutolipa ushuru wamelipa ushuru. Na jambo la tatu, wale watumishi wa serikali ambao wanaiba pesa ya umma ambayo ingetumika kuweka stima, kujenga masoko, kujenga barabara, wanaiba hiyo mali. Tutapigana nao, na mimi ndio nitaongoza hiyo vita ya kupigana na wafisadi ambao wanaiba mali ya umma ambayo inafanya nchi yetu iendelee kuteseka, ili hali Mungu ametubariki na rasilimali za kutosha. Wafisadi wakwende wasikwende, waende wasiende? Kwa hivyo hiyo budget iko na hiyo mambo matatu: zero tolerance to corruption, sealing loopholes to make sure that there is no tax evasion, and making sure that we don't add any new taxes. We continue as the situation was. Wakati nakuja hapa nimepigia rais simu,